Hujambo na karibu tena kwenye BIN KTV Online. Ni wako Bin Said Mwanza kwenye microphone. Natumai wewe ni mzima wa afya kabisa. Nikushukuru wewe ambaye tayari umetupa tunzo, nikimaanisha kusubscribe kwenye channel yetu ya BIN KTV Online, na wewe bado hujatupa tunzo, yaani kusubscribe kwenye BIN KTV Online, basi fanya hivyo, subscribe ili upate vyote ambavyo tutaweza kuvituma kwa wakati. Pale utakapo subscribe kuna alama ya kikengele ambacho utakipiga pale, hili tukiweka video zetu uko wa kwanza kupata notification kwamba tumetuma video kwenye channel yetu ya BIN KTV Online. Na tuko kwenye studio kabisa na msanii mkubwa ambaye anaitwa Drama Boy. Ni msanii kutoka hapa Sioux Falls, South Dakota, na anafanya vizuri kiukweli. Ameanza mziki wake nafikiri kuna ni miaka kama mbili hivi mitatu ambapo ameanzia kabisa game la mziki hapa Sioux Falls, South Dakota, na anafanya vizuri kwa Marekani mzima, na tutapata kujua mengi kwa maana amedrop siku hizi mziki mwingine mpya ambao uko na kama siku tatu kama sijakosea ama mbili. Tutaweza kujua mengi kutoka kwake na kwa nini au hatunge mziki kama huo. Habari yako Drama Boy?
Ya salama, na kwa majina naitwa Drama Boy, naishi hapa Sioux Falls.
Okay.
Yeah.
Drama Boy, tunataka tujue kwanza kabla hujaanza kujiita Drama Boy, kuna jina ambalo ulikuwa unajiita before?
Ya jina langu naitwa Masia, ya Masia Sango ndo jina langu kamili.
Okay. Okay, Masia Sango, umekuwa hapa kwa muda gani Marekani nikimaanisha?
Marekani ni miaka 5 tunaelekea wa sita.
Okay, nilikuwa nawe before kama mwaka mmoja ama miwili,
Mwaka umoja au hati mwaka umoja na nusu.
mwaka mmoja na nusu, na ulikuwa umekuja ku introduce wimbo wako wa
Wa mapenzi basi.
Mapenzi Basi, na kuna mwingine, oh, yeah, kuna hizo nyimbo na umekuwa na muda mrefu kudrop nyimbo.
Wa moto.
Hiyo inatokana na nini?
Sababu ya mi kuchukua muda kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza nikuja hapa na I think ni mwaka umoja na nusu ambao uliopita. Baada ya pale, unaona, nikaingia kwenye mambo ya shule.
Okay.
Ya so nilienda shule kama mwaka umoja ndio nikawa kimya, ndio maana nilikuwa kimya.
Okay.
Yes, kwa sasa nimetoa nyimbo, yani itakuwa nyimbo baada ya nyimbo, nyimbo back to back.
Back to back. Okay. Nakuonaga sana wewe ni mtu wa mazoezi na kitu gani ambacho kinakusababishaga ufanye mazoezi? Kwa sababu uko mwimbaji ama ni passion yako tu kufanya mazoezi?
Kufanya mazoezi like kwenda gym ni kutengeneza mwili wangu ukuwe mzuri.
Okay. Inamaanisha kwamba ukiwa msanii ni lazima utengeneze mwili?
Na sio kwa sababu msanii na hata kwa msanii, kwa sababu ukiwa msanii hata muonekano wako unaisha, usio na kitambi.
Okay.
Yani ukuwe like vizuri tu, unaona.
Okay, vizuri sana. Nimependa hiyo ambao unasema kwamba usiwe na kitambi, yani uko flat kabisa kama msanii.
Yeah. Yani ukuwe
Okay, umesema kwamba ulikuwa shule na shule iliendaje kabisa kama ulivyosema ulikuwa shule na ya, shule iliendaje? Umemaliza ama bado uko likizo?
shule nimemaliza na kwa sasa nimeanza kazi ndo nafanya.
Aha. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya muziki na kazi.
Kwa hiyo ulikuwa umeenda kusomea nini kule shuleni?
Nilikuwa naenda somea ujenzi like kujenga nyumba ya carpentry.
Carpentry, right?
Ndio nilikuwa naenda kujenga nyumba.
Okay.
Kwa sasa nishaanza kufanya kazi.
Unajenga kabisa. Nikikwambia unijengee unaweza?
Like kuna kujenga ile kujenga like finishing ya finish naweza like kujenga vitu kidogo kidogo hivi la drywall naweza. Yeah.
Okay, kupaka rangi.
Kupaka rangi sikusomea hiyo.
Okay, vizuri sana. Okay, tuangalie ulikuwa ni Job Corps, right?
Yeah.
Ulikuwa Job Corps. Ni changamoto gani ambao uliweza kuipata pale Job Corps? Na wito gani ambao unaweza kutoa kwa watu ambao labda wanapenda kwenda shule lakini wanakuwa najiuliza, Job Corps nikiwa mbali na wazazi, familia nini? Unaweza kuwapa kitu gani kuhusiana na shule ya Job Corps?
Kule kwanza ni sehemu ni pazuri like
Ulikuwa sehemu gani kwanza?
ilikuwa nimo like boxer, like boxer jobco.
Ni
Ni Rapid City.
Ni hapa? Oh, okay. Ulikuwa naenda kwa basi ama ulikuwa na
Kutoka hapa na kule ni masaa 4.
Masaa 4 kwa kutembeza, eh?
Na basi, yeah. Na basi, yeah.
Okay. Kwa hiyo swali yangu, unaweza kuwapa wito gani kwa, I mean, kutoa wito gani kwa watu ambao labda age yao imekuwa na hawakukubaliwa kwenda high school?
Ya mi kwanza nianze kuongelea sababu ya mi kwenda Job Corps. Alafu ndo nawashauri.
Na nafikiri kwanza wewe ulikuwa umepata high school diploma.
Ya, sasa ndo maana nionyeshe sababu. Unaona, nilivyomaliza high school diploma, kwa sababu nakumbuka nilikuja hapa USA nilikuwa na 16. Nikaanza senior, ilikuwa junior. Unaona sasa sikupata ule muda wa kusoma Kiingereza vizuri kikaa kichwani.
Okay, yeah.
Sasa nilivyomaliza nisoma kama miaka 2 tu high school na nika graduate. Sasa kile Kiingereza changu kile kilikuwa low na ile niveau yako ya college. Sasa nikaona kwenda college itanichukua muda au na college inaomba hela na nini. Nikaangalia mtu kuishi au kuanza usanii na hujawa na kitu chochote, kwa sababu mimi sitegemea usanii zaidi. Unaona, sijategemea kwa sababu sijatoboa. Unaona, nikaangalia nikasema, siwezi nikaanza usanii na mimi sijakuwa na kitu ambacho nimesomea, kuwa na experience nacho. Unaona, nikaona acha niende Job Corps. Na kule Job Corps kule cha kwanza gisi nimependea na kama ushauri, kuna ma connection. Unaona, unaweza ukaenda kule ukatoka na connection ya kuwa kama firefighter. Unaona, tena utasomea miaka nyingi. Alafu tena kwenda kama hauna high school diploma na unapenda like kwenda college, kwa sababu huwezi ukaenda college bila kuwa na GED au high school diploma.
Yeah.
Unaweza ukaenda kule ni mwaka mmoja tu unapata high school.
Ama miezi 6 tuseme.
Yeah, unapata high school diploma. Kama utasomea na trade ni miaka 2 kama gisi kuna kwaka kule. Miaka 2 na utatoka kule unaona maisha yako na kama uko na kacheo fulani hivi, unaona?
Yeah, ni kweli, yeah.
Yeah.
Nafikiri hiyo ni muhimu sana kwa wale ambao wamekuja Marekani na wamekuwa na age ambayo haikubaliwi kwenda high school. Hiyo ni muhimu sana kama unapenda kwenda shule. Job Corps sometime iko boring sana kwa sababu hutakuwa huna marafiki ambao uliwazoea na hutakuwa na chakula kile ambacho ulikizoea. Yaani ni chakula ambacho kidogo kiko tofauti na kile ambacho ulikizoea. Kile inaomba tu huwa na moyo wa kusema kwamba how do this, kujipa moyo, yani give yourself na utaweza kama alivyoweza ndugu yetu, na sasa hivi ni mjenzi, yuko na kazi yake ambayo alienda kuisomea kama trade yake ambayo alienda kuipata pale Job Corps. Sasa umerudi na umeanza kazi ya mziki. Kwa hiyo unafanya kazi na kuimba, unazitengaje muda yako? I mean, muda unautengaje?
Kwanza niseme mziki ni kitu ambacho ni kama nimezaliwa nacho.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kwanza mimi na uwezo nikiwa kwenye mood na uwezo wa kuandika nyimbo kabisa. Kama hii ambayo tunakuja hapa, naandika masaa kama 2 au 3 tu. Ndio nitumia.
Okay.
Unaona sasa naenda kazini, natoka asubuhi ndo naamka, naingia kazini, natoka jioni saa 10:30. Ukiangalia ni muda mrefu. Unaona, wa mimi kuandika kitu, kutengeneza, alafu kwenda kurekodi ni kwa sababu kazi yetu Friday tunafanya, labda hatufanyi, labda tunafanya.
Okay.
Unaona, lakini zaidi tunafanya Friday, lakini ni nusu ya siku.
Okay.
Yeah. Sasa na
Ni kama tuseme mnafanya kama part time Friday, right?
yeah, Friday, yeah. Alafu Friday tunaanza saa 12 kwa sababu ndo kazi yangu ndo naanza saa 12. Many time tunatoka saa 6, saa 7 Friday.
Okay.
Sasa ukiangalia Friday jioni naweza nikaandika nyimbo. Unaona, anaweza nikaskip hii week, nasema hii week kwanza Friday na Saturday and Sunday ni siku ya kuandika. Alafu ingine Friday ambayo inakuja ni siku za kurekodi.
Kurecord. Okay.
Unaona, ndo napanga hivi.
Vizuri sana. Na umesema kwamba unatumia sana weekend kurekodi nyimbo na kuandika mashairi ya nyimbo.
Yeah.
Na nyimbo zako huwa unazitunga ukiwa wapi zaidi sana? Ama mashairi huwa yanakuja ukiwa wapi? Ukiwa tuseme uko, tuseme umeenda kwa mpirani ama na idea zinaanza kuja huko, ama ukiwa kazini idea inakuja, ama nyimbo zako zinakujaga?
Zaidi mi idea inakuwa like kwanza mi si vitu ambavyo nafanya kuna watu ambao washavifanya wote.
So nikafanya kitu ambacho kuna watu ambao washaimba nyimbo za mapenzi kunizidia. Unaona, nakuwa nachukua idea mbalimbali. Naweza nikaona nyimbo, unaona napenda ile nyimbo. Mbona nyimbo ni mzuri. Unaona, napenda da melody ya nyimbo, mashairi ya nyimbo, gisi imetulia. Na mimi nasema naweza nikaandika nyimbo ambayo inatulia, ambayo inaweza ikakuwa mzuri kama ile. Unaona hapo naweza nikatoa idea. Idea zingine unajua si ni wanaume, unaweza ukaumizwa. Unaona kupitia yale maumivu.
Tuende kwanza break, alafu tutakuja hapo ulikuwa umeumizwa, alafu tutakuja tena kurudia na hapo hapo kwa kuumizwa hapo.
Yeah.
Tunaenda break alafu tutarudi tena.